Ngumi sio sela mavi brother. Ngumi sio lazima utumie vilevi, sio usela. Ngumi business. Kuwa kama mzungu. So hivyo. Nataka naonyesha kesho.
Au vipi? Hizi kelele za wana ambazo zimepigwa hapa hususan katika kukejeli namna ambavyo unachekesha na umekuja kwenye ngumi yako hapo na tafsiri vipi?
Chula unajua hizo kelele za chula tumia zisijui kuna tembo kuna maji. Mimi tembo brother. Chula kipiga kelele mimi nakunywa maji afu naondoka utaamini mwanangu.
Wewe utaonyesha kwa namna yote.
Makelele? Mimi nashangaa kila siku napiga makelele. Mimi hata napiga makelele nichetue mitandaoni. Makelele ya watu wawili watatu. Mimi shaenda Tarime kuchekesha watu wacheke wanapiga kelele. Na nikachekesha watu wakacheka kwa kawaida, mimi sio kelele.
Kawaida kabisa.
Kawaida kabisa.
Kwa tarehe 28 kesho uhakika.
Kesho? Ile Masungo ile? Mnaona mwili wako kwa mizigo?
Watu wanamwambia siongee na wewe unamuitaita pale.
Sasa mganga wake ongea mganga wake.
Na uganga huu kumbe.
Uchawi upo kwenye ngumi. Lakini kwa uchawi ni mimi kabla paka kabila.
Hebu niangalizie mwanangu yote yule aongee kwa ajili.
Pakimani aanze kwanza. Pakimani bondia champion aongee Pakimani.
Bani aje?
Kama kawa.
Uhakika.
Dua nene.
Show kali.
Mungu anabariki.
Asilimia zipo ngapi kuelekea ushindi wa kesho?
Asilimia kwetu sisi zipo 90 mpaka sasa hivi. Hizo zingine tunaziacha tu za majaji kwa sababu majaji wanapendelea.
Acha kuingia motoni.
90 huoni kama ni mbali kabisa.
Yaani ni 90 yani asilimia ya ushindi. Hizo 10 tumewachia majaji wataamua wenyewe wanachoamua.
Sawa, naona amemtambulisha kocha wake hapo kwamba ndio kocha ambaye anamwamini. Wewe una play part gani pale?
Kwa kifupi sisi tumejiandaa vizuri, kwa sababu kazi zetu zinajulikana.
Kabisa.
Kila siku tunafanya mambo mazuri, au sio? Kwa hiyo Masunga nadhani ni bondia mzuri na amejiandaa vizuri, ila sisi ni bora zaidi. Kwa hiyo tushazoea hizi mechi ngumu ngumu, kwetu sisi tunaona kawaida.
Kwa anaenda kuchekesha tu.
Sisi tunaenda kupiga, sisi hatuwezi, tunaenda kubabua kabisa.
Au vipi? Sisabike raundi ngapi atakuwa shaua?
Sisi hatuchagui raundi, sisi raundi yoyote anaponasa sisi tunamaliza fight.
Au vipi? Anayefuata mwanangu.
Wewe ongea wote wanatoka wewe.
Show kali kabisa.
Umetenga rusha.
Wewe mwanangu.
Ndio mchaguzi.
Wewe nimchagulie kama ananilipa.
Unakubali unyonge? Haya basi mwakilishe kiubabe zaidi ili tuondoke kabisa kesho tunaondoka na mkanda.
Umepata mapipa lakini masana.
Mipicha nisha. Hapo ishaenda.
Kioko mbona kwa nyuma?
Au vipi? Mkanda unarudi.
Sawa, mzalito. Sawa.
Au vipi? Sawa bana. Bwana, kesho siku itaongea mwanangu mwingine wa mwisho.
Sasa mwisho ongea afu ongea na boss. Master.
Au vipi? Bwana aje kiongozi.
Oh, unyama.
Show kali kabisa.
Show show.
Bwana, tambo zimekuwa nyingi ila mimi nimehuzunika kidogo japokuwa sipo upande wa mkali.
Ndio.
Namna ambavyo amepokea mapokezi na vitu kama hivyo. Wewe kwako kesho unaionaje mwanangu?
Kesho ni mauaji kwa sababu mimi naamini ngumi sio taarabu. Unaelewa, ngumi sio mdomoni. Ngumi ni ngumi. Alafu ukiangalia Feilo ni kocha mzuri, yani unaelewa, mimi namjua kitambo. Alafu ukiangalia sasa hivi Mkali mbali na uchekeshaji kwenye ngumi ameamua achukulie issue serious. Umeelewa, nataka wape watu show waje wa enjoy kwa sababu mwisho wa siku ngumi ni entertainment. Watu wanatakiwa waje fanye nini? Wafurahie, sio ugomvi. Kwa watu wanatakiwa fight vizuri nini, watu wa enjoy na ambao wamelipa viingilio vyao, watu wa heshima watakuwepo pale. Kwa sisi tunategemea mchezo mzuri. Mkali ni mpiganaji mzuri toka anaanza watu wanamuona the way alivyokuwa ana grow mpaka leo, na ukiangalia hata training yake unaona ni mtu ambaye ashaiva, amededicate kwenye hichi kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo mimi naamini kwamba watu wengi watakuwa kesho kwa wingi kwa ajili ya kuja kumshuhudia Maisani ambaye leo ameweza kugonga mtisheti wa Maisani movie ambao tarehe 3 mwezi wa 4 tunaizindua pale Mlimani City, wasikose.
Unaweza kama unaongea mimi naanza njaa.
Yaani kesho Mkali ana fight, lakini sisi tarehe 3 mwezi wa 4 tunazindua ile movie letu inaitwa Maisani.
Au vipi? Ushindi pamoja na kuzindua.
Yeah. Unyama yani tunaondoka.
Au vipi?
Ehe.
Sawa, mimi nakubali historia inambeba mkali mwanangu.
Siogopi.
Tunamalizia na blaza.
Ongea na master, ongea na kipotoshi hapo.
Habari. Bwana, ni kitambo sana tangu ile siku anakupa shout out nyingi sana, respect nyingi sana. Kwako unamuonaje mkali kesho?
Cha kwanza najivunia kutengeneza kipaji. Unajua kumtoa mtu kwenye kuchekesha na kumleta kwenye industry ya ngumi sio kitu cha mchezo. Lakini mbali na hapo, njoo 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 njoo.
Aje blaza, aje blaza.
Huyu anaitwa Lupa Kisio Shoti Sakuveda King.
Aha.
Ni ABO International. Si umeelewa? Huyu alikuwa bodyguard wangu na mpaka leo ni bodyguard wangu, lakini ni nunda, ni mtu ambaye anapiga mkono. Alienda Romania akamkalisha mtu akarudi na ubingwa wa ABO. Si umeelewa?
Yes.
Hata kama watu hawamjui, lakini anahitajika kupewa heshima sana. So cha kwanza najivunia kumtengeneza Rupa kutoka kwenye bodyguard kuja kwenye kuwa mpiganaji. Si umeelewa?
Yes.
Cha pili najivunia kumtoa mtu kwenye comedy.
Kuanzia naanza kumpiganisha na Koi Mzungu, nakuja nampiganisha na Mlela, naanza kunakuja nampiganisha tena na Jitula Kale, jamaa wa Mabibo. Kelele zilikuwa hivi hivi.
Hivyo hivyo.
Kocha yake alikuwa Mwaigwisia.
Sasa tuongeaje sana.
Kocha yake alikuwa Mwaigwisia kipindi kile. Jitu la Kale. Tukaja tukamkalisha KO round ya kwanza sekunde dakika ya kwanza na sekunde ya 15. Si umeelewa?
Yes.
Leo Mkali nimemleta kwenye professional. Nadhani watu wanachukulia yes, sisi tunapenda Fay Heroes, huwa tunapenda watu watuchukulie kawaida.
Kwa bado ataendeleza ule ule ubingwa.
Kawaida tu kama alivyosema Nasibu, lakini ni watu ambao tuko hatuna maneno mengi, tunawekeza kwenye kufanya mazoezi, tunawekeza kwenye kumfanya bondia kuwa smart. Anapoingia ulingoni anajua jinsi gani anatakiwa kudefend, jinsi gani anajua kupunch, jinsi gani anatakiwa, si umeelewa? Sio mtu anakuja tu anatumia tumia minguvu, na ndio maana unakuta huyu ametoka kuwa kidali kilo almost 100, lakini mpaka saizi anapiga mpaka middleweight kilo 72 super, si umeelewa? Kwa Tanzania hapa,
Hadi super fedha 52 anacheza.
Kwa Tanzania hapa ukitoa mabondia wakali ambao wanaweza kumchakaza mtu popote, njoo Fay Heroes, kwa sababu ni mabondia pekee ambao ukimsikia Nasibu ameenda Russia utasikia amemaliza bondia kabebwa, lakini utasikia Nasibu ameenda Russia amepigwa KO, sijui amefanya nini, yaani unaona kabisa, si umeona bondia amebebwa, umeenda sijui Guinea, sijui Conakry huko, umeenda sijui nani, ameenda amekalisha mtu. Kwa hiyo ninachopenda kuwaambia Watanzania wamsupport Mkali kwenye ngumi. Huu ni comedy, lakini atawachekesha ulingoni kwa kuwadonyoa. Yaani mtu anacheka huko anaguswa sehemu. Si umeelewa?
La mwisho kesho yule atoboe yule.
Kitu kingine nawaambia ukweli.
Mimi nakwambia kweli.
Mwenyezi Mungu. Yule jamaa na mdomo wake kesho akishinda acha muachie hapo inshallah.
Basi usimalize maneno. Usimalize maneno. Wewe vipi?